Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Mwanafunzi mmoja amefariki huku wengine watatu wakifanya mtihani wao wa kidato cha nne KCSE wakiwa wajawazito. Haya ni huku wanafunzi 965,501 wakifanya mtihani huo nchini. Waziri wa Elimu Julius Migos amesema kuwa kwa mara ya kwanza majina ya watahiniwa yamechapishwa kwenye karatasi za mtihani ili kuzuia udanganyifu. Na kama anavyotuarifu Seth Olale, haya ni huku wasimamizi wa mtihani kutoingia na simu zao au vifaa vya kielektroniki kwenye vituo vya mtihani.
Waziri wa Elimu Julius Migos aliongoza zoezi la ufunguzi na usambazaji wa karatasi na vifaa vya mtihani wa KCSE kwa shule za sekondari nchini katika mtaa wa Kibra hapa jijini Nairobi. Ufunguzi wa makontena ya mitihani ukianza alfajiri ili kuhakikisha kuwa karatasi za mitihani zinafika katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo katika eneo la Kikuyu.
So far we have not had any major security incident to be worried about, and we expect that this is going to be the situation throughout the rest of the coming days.
Katika juhudi za pamoja za serikali kufanikisha mtihani huu, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang na afisa mkuu tume ya walimu Nancy Macharia walishika doria eneo la Pwani.
And we are prepared to ensure that our children transit very smoothly.
Also been funded with another 1 billion shillings to retool teachers in preparation of grade 9.
Jumla ya watahiniwa 965,501 walisajiliwa kushiriki mtihani itakayofanywa katika shule 10,744. Aidha, kuna jumla ya vituo 610 vya kupokea na kusambaza stakabadhi za mitihani.
This year the rules are very, very strict. The exams are, they've got some security features, the papers are secured. We are ensuring that there are no phones in any particular center, and if you find somebody is insisting that they want to be there with the phone, it is an offense. We can take disciplinary action against them or move them. So let us not in any manner disobey the regulations that were put in.
Hata hivyo, mtahiniwa mmoja aliyetarajiwa kufanya mitihani wa KCSE mwaka huu ameaga dunia usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Meru.
Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mvulana mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West.
Wengine wawili wamejifungua na wanatarajiwa kufanyia mitihani huo katika hospitali ya rufaa ya Meru.
Sijui kuna watu wanafungua mapema.
Akikagua shughuli hiyo katika kaunti ya Narok, afisa mkuu wa baraza la mtihani KNEC David Njegere amesema kuwa wasichana watatu wamethibitisha kuwa watafanya mitihani wa KCSE wakiwa wajawazito. Mmoja wa wanafunzi hao atafanyia mtihani huo katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Mkurugenzi wa elimu katika eneo la Nakuru Mashariki, Job Kaikai, akisema kuwa Wizara ya Elimu imeweka mikakati ya kufikisha mtihani kwa mwanafunzi huyo kwa wakati unaofaa.
Na tayari tumeweka mikakati, ikiwa tutaruhusiwa na hospitali ya mwanadaktari atafanyia mtihani pale hospitalini. Ni mmoja kwa sasa, hospitali kuu ya kaunti hapa.
Mbali na hayo, kuna watu wazima 181 na wafungwa 12 ambao pia walisajiliwa kushiriki mitihani wa KCSE. Huku mitihani wa KCSE uking'oa nanga kote nchini, Waziri Migos amesema kwamba kuna mpangilio mwafaka kukabili maeneo yaliyoathirika kutokana na mafuriko na vilevile maeneo ambayo kuna tishio wa usalama duni. Huku watahiniwa kote nchini wakiwania Kuvuna yale waliosomea katika shule za sekondari, Wizara ya Elimu imesema kwamba imeweka mikakati mwafaka ili kuhakikisha kwamba kuna usawa. Seth Olale, Runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.